Na mtazamaji wa Inland Media TZ, mimi naitwa Boaz Silas, ukinitizama lakini pia ukinisikiliza kupitia 93.3 Inland FM ambayo inapatikana Mwanza. Kama ilivyo kawaida, tukiwa tunaendelea kumtumikia Mungu. Leo ni siku nyingine, kumekuwa na semina ya neno la Mungu ambayo imekuwa ikiendelea katika kanisa la AICT Nyamikoma, na leo tarehe 21 mwezi wa 4 2024, ikiwa ni siku ya Jumapili, semina hii ikiwa inatamatika na mtumishi wa Mungu mchungaji Mnyeti kutoka Kahama akiwa hapa Nyamikoma, lakini pia mchungaji mwenyeji akiwa ni Edward Ngwagi. Semina ambayo imekuwa ni ya kipekee sana, ambapo basi watu wengi wameamua kumfuata Yesu Kristo na kuachana na maisha yao ya zamani. Hapo unaponitizama niko na rafiki yangu huyu ambaye katika semina hii basi ni miongoni mwa wale ambao wameamua kuachana na uovu na kumpa Yesu Kristo maisha yao. Upate kusikia ushuhuda wake kidogo, nini ambacho kimetokea, lakini imekuwaje mpaka ameamua kuokoka. Yawezekana wewe pia ukajifunza kwa ushuhuda huu wa leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio, majina yako unaitwa nani bwana?
Majina yangu naitwa Ndalahwa Shija Nyesera, ila baada ya kuokoka nikaitwa Paulo.
Baada ya kuokoka ukaitwa Paulo.
Ndio.
Ndio. Ilikuwaje wewe mpaka umeokoka?
Chanzo kikubwa kabisa mimi cha kumfuata Mwenyezi Mungu, sababu nimefanya mengi na nilichukuliwa, nilienda Gamboshi nikatoa nguvu zangu za kiume na nikatoa maisha yangu sadaka baada ya kuombwa mamangu na babangu. Mamangu na babangu hawapo, walikufa kwa ugonjwa huu wa ukimwi. Kwa hiyo
Hapo umesema ulienda Gamboshi, uliendaenda vipi? Hebu tusimulie kidogo tu, uliingiaje huko mpaka ukajikuta sasa unaweza kwenda Gamboshi na ulikuwa unaishi wapi mpaka ukawa na uweza huo, ilikuwaje?
Mwanzo kabisa 2003 bibi yangu alikuwa ni mchawi, pia alikuwa ni mganga. Alikuwa tunaishi pale Magu, sehemu moja inaitwa Irongo Bugabo.
Ilikuwa inaitwa Ilungu Bugabu.
Irongo Bugabo.
Bibi yako alikuwa anaishi hapo?
Bibi yangu alikuwa anaishi hapo. Baada ya hapo alikuwa ni mganga, pia alikuwa ni mchawi. Akawa amenikabidhi vitu hivyo, akaniambia kwamba hivi ni vitu ambavyo mimi nakuachia, maisha yangu ni mafupi, wewe ndio utakuwa unaendelezea urithi wangu.
Ilikuwaje akakuchagua wewe, babako, mama yako? Ilikuwaje na mlikuwa wajukuu wangapi?
Tulikuwa wajukuu kama wajukuu 10. Hasa baadaye hapo walikuwa kama wakitenga chakula au akiivisha pale muda wa kula, anatuma mjukuu mmoja mmoja kwamba nifuatie sehemu ugoro. Wengi wao walikuwa wanakataa, ila mimi nilikuwa nakimbia kwa upesi, hata kama wametenga chakula nakuta tena ugali ameniachia amenitunzia. Basi baada ya hapo 2008 bibi yangu sasa akawa ameniita ndani na akanikabidhi kibuyu na nguvu zake zote. Ila yeye aliugua sana, alipougua kufa kwake ilikuwa ni shida, paka tulitoa bati moja ndio akapigwa na mwanga wa jua ndio akapata maisha yake kukufa.
Aliugua nini bibi yako?
Maana baada ya kunikabidhi nguvu, yeye kweli nguvu aliishiwa na yeye maisha yake alikuwa ameyatoa sadaka yeye. Hasa alifika mauti yake kwa sababu alikuwa anatoa yeye kafara kila mwezi. Hasa baada ya kunikabidhi nguvu, uwezo wa kutoa kafara akawa tena hasa hana, ikabidi hasa yeye tu ndo ajitoe kama sadaka. Ndo alikufa yeye mauti yake 2008 mwezi wa 3.
2008 mwezi wa 3. Ulipokabidhiwa sasa nguvu hizo, ulikuwa ni mtu wa namna gani?
Aliponikabidhi nguvu hizo, kwanza kabisa 2008 hiyo na 9 hiyo nilikuwa bado na ule uoga uoga. Ila kwa kuwa tulikuwa tumeenda Gamboshi 2006 kufuata fisi. Kwa hiyo ni mengi tuliyafanya kule kwa sababu tulienda kwa usafiri wa gari. Ila tulipofika Bariadi kuna msitu mmoja tukaamua kwenda kwa uungo kufika pale Gamboshi.
Gamboshi wapi huko?
Gamboshi iko Bariadi, Karibu na Mwasenasi, imepakana na Mwamtani Bariadi.
Ukafika kabisa wewe ukaingia kule.
Tukafika pale tukaingia tukakuta tu kuna msitu mkubwa, ila ndani yake kuna miji na watu pia wanakaa, wachawi wakubwa. Pia kule ndio kuna chifu na kuna sharifa.
Huko ndio kuna chifu na kuna sharifa. Sasa zile nguvu ulizopewa wewe na bibi zilikuwa za kiwango gani? Zilikuwa zina kuweka kwenye cheo gani? Ulikuwa tu ni wa kawaida tu ama bibi alikupa labda nguvu zaidi?
Bibi yangu mimi alinipa nguvu zaidi, maana mimi nguvu zangu nilikuwa naua kila mwaka na naua binadamu. Alafu mimi nilikuwa nakula nyama ya mtoto ambaye anazaliwa leo hajamaliza hata siku mbili. Nilikuwa nakula kwa sababu mimi mitambiko yangu mimi ilikuwa ni ya kula mtoto ili nipate nguvu zaidi.
Unakula mtoto mdogo?
Nakula mtoto, nafuata hospitalini, nachukua kama labda mtoto wa mbwa namuua, naenda pale mtu anazaa, niko pale nashuhudia, baadaye nabadilisha yule mtoto. Ndo nilikuwa nakula yule mtoto napata nguvu.
Ndio, umesema pia ulipewa kibuyu kile. Kile kibuyu kilikuwa cha kazi gani kile?
Kile kibuyu ilikuwa ni kazi yake kile kibuyu ni kusema wewe ambacho unataka kitokee au unataka yaani kile kibuyu kikivaa, kwa sababu kwenye uungo pia naruhusiwa kwamba nataka iwe ungo unipeleke popote pale, kama Mwanza, Arusha, wapi nilikuwa nafika. Kwa kutumia ungo.
Ungo huo, ungo ukoje huo? Unakuwa kwa namna gani? Hebu unaweza kutueleza kidogo.
Ungo ni ngozi ya msukule anayekufa, maana ngozi ya msukule aliyekufa huku ulimwengu wa kawaida, tena anakufa ulimwengu wa pili, ndio ngozi yake. Sisi tunachukua ile ngozi ya msukule na tunafanya ungo. Tunafanya ungo. Huo ndio ungo.
Ndio. Maisha yalikuwaje sasa? Ulikuwa unajishughulisha na biashara pia za kawaida katika maisha ya kawaida haya, ama ilikuwaje? Upande huo umepewa nguvu na huku tena upo unaishi duniani, shughuli zako zilikuwa ni nini hasa?
Baada ya bibi yangu mauti kumkuta, bibi yangu pia alikuwa na, tulikuwa na watu wengi. Baadaye mimi kwenye cheo mule, kwa sababu mimi hapa nilikuwa na nguvu ya kurisishwa, nilikuwa mwenyekiti wa wachawi.
Ulikuwa mwenyekiti wa wachawi?
Wachawi.
Kwa mkoa gani? Mikoa yote ama?
Yani mimi tuseme kwamba Magu nzima, Magu hiyo yote hiyo Magu, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti, kwa sababu mimi ndio nilikuwa natoa kafara nyingi.
Ulikuwa unatoa kafara nyingi? Kama ngapi hivi?
Mfano hapa mimi nilipo watu ambao tu niishaua kwenye 38, watu hapo watu wawili tu. Nimeua 36.
36. Unauaje sasa? Yaani mtu unamuua kwa namna gani? Unampa magonjwa ama vipi?
Ulikuwa ule muda wa kafara ukifika, nilikuwa na kibuyu changu kile na kiongelesha kwamba nataka damu ya mtu, nataka mtu mmoja atakayevuka tu kibuyu lazima mauti yamufike ndani ya siku 4 siku 3.
Okay, kwa hiyo kikiambia kile kibuyu unakiweka sehemu
kwenye njia, kwenye njia maka, kama mfano kama njia hii unavyoiona hii.
Njia panda.
Njia panda. Kwa hiyo nakiweka pale.
Unakiweka katikati.
Mfano akija na usafiri wa gari, pikipiki, basikeli, anaweza akaanguka hapo hapo na kupata majeraha makubwa, na akipelekwa popote pale lazima atakufa.
Muda mwingine huwa tunakuta viungu Kwenye njia panda ama pamepasuliwa vitu na nini na nini.
Sawa sawa.
Kwa nini mnatumia njia panda? Kwa nini washirikina, wachawi wanatumia njia? Kuna nini pale?
Kwa sababu njia panda ni sehemu ya kutirapo mkosi wowote mchawi. Kama labda umeua sana, unataka kidogo mwili wako uoshe, tunaenda kuacha mkosi hapo. Maana nikisema mkosi, mkosi ni kama pepo fulani, waga haufi, mkosi waga haufi. Ila mkosi huu ni tunauhamishaga tu sisi. Tunaongea pale njia panda, tunatoa mkosi, tunaongea kwa dawa. Kwa hiyo atakayevuka pale, atakayekuwa wa kwanza kabla jua halijachomoza ndo atachukua ule mkosi wangu. Na ndio maana unakuta kwamba fulani ni mchawi, kumbe yeye sio mchawi, ila kwa kuwa amechukua mkosi wa mchawi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe pia mchawi akiua sana anakuwa na mkosi tena.
Mchawi akiua tena anakuwa na mkosi, na ndio maana unakutaka viungu kwenye njia Njia maka hizi tumepasuliwa viungo, kwa sababu sisi kuna dawa ya kuogea kwenye viungo, kimaliza unakipasulia kwa nyuma, unakiweka kwenye kichwa unakipasulia kwa nyuma huko. Kwa hiyo unaondoka bila kuangalia nyuma.
Ndio. Sawa, sasa umesema ulikuwa ukitaka kuua mtu unaweka kibuyu njia panda, anayekuja anapita pale kama jua halijachomoza huyo huyo. Lakini umesema mlikuwa unaua watu, umesema mlikuwa mnakula nyama za watu watoto. Tofauti na watoto ulikuwa unakula pia na watu wazima?
Watu wazima tulikuwa tunakula kwenye kikao chetu, kama mtu ameombwa mama yake, baba yake, mjomba yake, ndio sasa akishamleta pale lazima tunamchinja na tunamula.
Wewe ulishatoa ndugu zako?
Mimi nishatoa ndugu zangu watatu na shangazi yangu ndo alikuwa wa mwisho, na mpaka ukoo ukaamua kuniogopa na kuniogopa kabisa, ukanitenga na kunitenga kabisa ukoo. Kwa hiyo sasa hivi mimi nasema kwamba ndugu yoyote atakaye nishuhudia ushuhuda huu asiniogope tena. Asiniogope kabisa, nimeamua kuokoka.
Umeamua kumfuata Yesu.
Kumfuata Yesu.
Ndio. Sasa hapa namna gani kwamba huko Gamboshi ulikokuwa umeenda kule, mlinunua fisi unasema hivyo wanne, mliwafikishaje huko nyumbani?
Tulinunua fisi wanne 2006. Baada ya kununua au fisi tuliwaongeleshea kama kwamba wawe mbuzi na tuliwasafirisha kutoka Bariadi huko Gamboshi, lakini tulipofika Mwanza kidogo kulikuwa na changamoto. Kulikuwa kuna konda walile gari, kuna gari moja ilikuwa imeandikwa J4. Hilo gari konda wa umo, baadaye kumbe alikuwa na uwezo wa kuona vitu kama vya nguvu ya giza. Alimwambia bibi kwamba mbona umelipia tu nauli watu wawili, je hivi viumbe vyako hivi umelipia hela ndogo, ongeza. Baadaye bibi kweli alimpa 100,000.
Konda aliona.
Konda aliona.
Ndio. Fisi wanatumika kufanyaje sasa kwenye mambo ya kichawi?
Fisi wanatumika mfano kama hauna ungo au una safari tu ya karibu karibu tu humu. Tunatumiaga fisi kukaa kwenye fisi kwenda popote pale. Fisi ni gari ya usiku sisi kwetu, ni usafiri wa usiku.
Kila mchawi anaweza kamiliki ungo?
Wachawi wapo aina mbili. Yupo mwingine ambaye unakuta hana uwezo ila yeye amenua tu uchawi kwa mtu. Kwa hiyo huyo hawezi akamiliki ungo. Ila mchawi anayerisishwa na kufika Gamboshi lazima atumie ungo.
Kwa hiyo kuna wachawi kuna kununua na wakurithishwa.
Na kurithishwa.
Wewe ulikuwa umerithishwa?
Mimi nilikuwa nimerithishwa kabisa na bibi yangu.
Ndio. Sasa tunasikia kuna misukule. Hii ikoje hii?
Misukule ni ule mtu anayekufa kwenye ulimwengu wa kawaida, mnajua kwamba amekufa. Kumbe tumemchukua sisi na mmezika tu kama ni gogo, kama ni mbwa. Mnazika mbwa, sisi tunachukua mtu. Baadaye huyo sasa tutakaa naye, tutamtumia kwa kazi nyingi nyingi. Mfano kulima, kumtuma sehemu, kumtuma kwenda kuua. Kwa hiyo msukule ana sifa kama tatu. Ya kwanza, msukule naweza mimi nikamtuma kwenda kumuua binadamu na akamuniga na akafa. Na msukule tena huyo huyo mimi naweza nikamtuma kwenda kwenye mji wa mtu, labda hata kufuata mboga, kufuata unga. Anafata. Msukule tena huyo huyo ana faida yake, akifa yale mafuta yake tena waga tunauza tena kwa waganga, yana gharama sana.
Mafuta ya msukule.
Ya msukule. Mafuta ya msukule ukiweka kwenye dasani, ukitafuta sindano au kijiti ambacho kimeshika moto, ukisondesha hapo hivi tayari yale mafuta yanaongea kulingana na lugha ya yule binadamu aliyekuwa ameuawa. Kama ni Mjita, ni Msukuma, kabila gani, yanaongea metu usituchome. Kwa hiyo mafuta ya binadamu, mafuta ya msukule yanaongea. Yanaongea.